Niwasihi sana mfanye kazi kwa bidii na weledi mkubwa, pamoja na kuepuka majungu. Mnaongoza kwa majungu katika mamlaka zote, na mnajijua na majina tunayo. Ninazo taarifa kuwa hapa nyinyi mnapenda sana majungu. Barua nyingi zinazofika ofisini kwangu zinatoka hasa Musoma. Musoma mna faili kwenye wizara. Mkiyumba, niwaambie kabisa, mkishayumba, mimi nimekulia kwenye serikali. Mlimuona alikuja katibu mkuu, nilimwambia nenda kule, nenda ukaangalie. Mimi nakwenda kiserikali, nikitoa maamuzi hauwezi kurudi nyuma, nenda mahala popote. Nikamwambia katibu mkuu, hebu pata muda, nenda Arusha, nenda na Musoma ukaangalie. Si alikuja? Lakini katika kuja kwake anawasiliana na mkuu wa mkoa. Taarifa iliyokuja kulikuwa hakuna namna unaweza kuvumilia. Hizi bodi zinapoundwa na tawala za mikoa wapo. Nikaongea na Mheshimiwa Jafo, nikamwambia Mheshimiwa Jafo, hali iko hivi, kwa hiyo mimi navunja hizi bodi. Nikazivunja. Lakini nimevunja, kuna mengi, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa atamwambia, na wengine mko humo ndani kwenye hii timu yenu. Mahusiano yenu na wajumbe wa bodi yanapitiliza. Mahusiano na bodi ni katika utendaji, lakini sio katika mambo mengine. Ukienda hivyo ndugu yangu, mimi nitakuona, kwa sababu mimi nimekulia kwenye serikali, nimekaa miaka yote niko katika serikali na sikutoka.
Kwamba maamuzi magumu yanataka mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Na Mheshimiwa Waziri, wewe na mimi sote tunafanya kazi, tunasema kwa Kiingereza, kwa pleasure ya mtukufu Rais. Tunafanya kazi kwa ridhaa ya mtukufu Rais. Tunafanya kazi kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais. Sasa tunapofika hatua hiyo, sifanyi maamuzi mimi ya kumpendezesha mke wangu nyumbani na watoto. Sifanyi maamuzi ya kuwapendeza marafiki zangu. Uongozi wa MUWASA ulikuwa ni uongozi wa PR, sio uongozi wa kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri, ulikuwa ni uongozi ambao ulikuwa msingi wake ulikuwa ni PR, public relations. Mjini kwenye mambo yote ya Musoma, mambo mazuri mazuri yote uongozi wa MUWASA unahusika. Kwa hiyo nilivyoubonda ule uongozi wa MUWASA mjini huko, nimepata watu wengine wamenikasirikia sana. Nimechonga, nimeumiza dili zao. Sasa Mheshimiwa Waziri, nawaambia wafanyakazi wa MUWASA hawa, kuna wengine mmo katika utaratibu huo. Mkoa wangu huu wa Mara, mimi nimekuja kama mkuu wa mkoa, sikuja kumfurahisha mtu hapa. Na MUWASA mna dhamana kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Mara sana. Mmekamata miradi mpaka Serengeti, mpaka Bunda, mpaka wapi, yote haifanyi kazi. Alafu mimi mkuu wa mkoa wa Mara nimeletwa hapa na Mheshimiwa Rais, nije hapa kukaa na cheka cheka na nyinyi. Alafu unajua tena Mheshimiwa Rais, mimi Mheshimiwa Waziri, mimi nilishastaafu, nilikuwa kijiweni. Rais kaangalia akasema, bana, hebu njoo nisaidie. Alafu tena mimi nije hapa tena nianze kuleta.
Lakini mimi nimesikia waziri akisema Musoma inaongoza kwa majungu, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, wakati naingia kwenye bodi ya Mwanza, mtendaji yuko hapa anajua. Ukienda ukafukua mafaili yako ya zamani, nafikiri Mwanza imeshatulia. Mwanza pia ilikuwa ni hivyo hivyo, majungu yale tuliyamaliza. Nilikuwa na hesabu hapa kisirisiri, hamzidi hata 100.